Tukisalia na shangwe na Mapinduzi Cup, sasa tunaingia nchini Kenya ambapo timu ya taifa ya nchi hiyo Harambee Stars iliwavunja moyo washabiki wake kwa kuishia nafasi ya tatu licha ya kuwa na kikosi bora cha mpira wa miguu katika michuano hiyo. Mwandishi wetu aliyoko pwani ya Kenya Mishi Harun aliingia mitaani na kukusanya maoni ya wapenda soka na hapa wanasema.
Kusema kweli, michezo Kenya haijawahi ridhisha, sababu kwanza serikali ya Kenya haitilii maanani umuhimu wa michezo Kenya. Nitaanza kusema kwanza, ile kubuni timu za kitaifa zinabuniwa kwa upendeleo. Wale watu wanabuni hiyo timu hawaendi kule mashinani kuangalia wale vijana wanachipuka, wale wana the latest skills. Ni mtoto wa nani wa nani for ile publicity. Kwa hivyo hiyo ndio dosari la kwanza ya kuwa ile ubunifu wa timu ya kitaifa Kenya haifanyi kwa njia sawa. Number 2, Kenya imekuwa na udhaifu mkubwa kwa uongozi wa ile department ya michezo. Tumekuwa na president mmoja wa CAF, nafikiri alikaa hapo miaka sijui ngapi na hakuna kitu alifanya.
Kusema kweli ni uchungu mkubwa kwa timu yetu ya taifa Harambee Stars kutolewa katika Mapinduzi Cup, na ni aibu kwa nchi nzima. Maanake katika ukanda wa East Africa Kenya tunajulikana masuala ya elimu na mchezo tuko juu sana, lakini wa East Africa wenzetu watuelewe katika hivi sasa tuna changamoto za uongozi. Ndio unaona pia tunakuwa na maandamano ya kila wakati, tumekuwa na fujo kwa kila mahali, kwa sababu ukiangalia leadership inaanza kule juu. Na kama kule juu uongozi umefeli, basi inafeli mpaka chini, kila kitu kinaharibika. Ukiangalia kwa hivi sasa huyu amekuwa waziri wetu, rais wetu wa michezo Bwana Nick Mwendwa amekuwa pale kwa muda wa miaka 10 na hakuna mabadiliko yote ameleta. Sasa tuna matumaini makubwa kuja ambaye ameletwa mpya, tuna matumaini makubwa maana yule anaonekana kidogo ana ujuzi na experience, huenda tukawa na matumaini makubwa. Kwa mfano angalia kama sasa rais ambaye William Ruto huyu ametuchagulia waziri wetu wa michezo, unatarajia nini dada yangu? Mambo na ufisadi katika mambo na sport ya Kenya, wachezaji wetu hawalipwi mishahara, makazi wanaopewa, marupurupu hawapewi. Unatarajia nini watu kama hao wanakuwa? Wanasiasa ndio wanapora rasilimali za nchi. Watu ambao wanabeba jina la nchi hawashughuli maanani. Angalia kama wale wakimbiaji wetu wa Kenya wanaposhinda katika dhahabu kwa nchi zao, wakija hapa Kenya wanapewa milioni 1, milioni 2. Lakini angalia Uganda inavyofanyia watu wake. Wanabebwa na magari, wanabebwa na mandege, wanapewa mishahara mikubwa, wanapewa mazawadi makubwa, lakini Kenya wanakaribishwa tu na maua na densi za kitamaduni. Basi tu wanaambiwa ndani nyumbani wamaliza mchezo. Lakini zaidi ya hayo hakuna ingine. So hata wachezaji wetu hamuoni hizi vitu kwani? Mtu kama huyu mkimbiaji wa Afrika nzima huyu Wanyama, si akija anakaribishwa na densi za kitamaduni na maua kubwa, alafu anaambiwa nenda nyumbani.
Kuongelea mambo ya michezo kwa Kenya hasa kandanda ni ngumu kabisa, kwa sababu unapata kwamba viongozi tunawachagua ni kama hawatilii maanani ya michezo sana. Ukiangalia idara ya michezo, hiyo wakati tu kwa muda wa miaka 2 tumekuwa na waziri tayari watatu wa michezo, Ababu Namwamba, Kipchumba na sasa tena kuna mwingine. Kukuwa na kubadilisha mawaziri haileti mwelekeo katika idara ya michezo sana. Sasa hiyo ni moja ya changamoto inayosumbua kupata matokeo mazuri. Ukiangalia mambo ya Mapinduzi Cup, umejua wachezaji wanaoshiriki katika hiyo michezo ni wachezaji wa hapa nchini. Ukipata kama ligi ya hapa yenyewe haina mwelekeo, haiendelei, hakuna wachezaji, timu zingine hazifiki uwanjani, hiyo inamaanisha hatuwezi kufanya vizuri katika hizo nyanja za Mapinduzi Cup. Unapata timu haijapewa ufadhili, wachezaji wameitwa kambini kuchelewa, wengine hawajafika, wengine wako huko hawajalipa kodi, wako na shida mingi mingi, wengine hawajapewa marupurupu yao, ako kule anafikiria mambo mingi. Sasa unapata kwamba kuna shida mingi, sasa mchezaji hawezi kuweka maanani katika michezo. Unapata mara nyingi viongozi wetu hao ndio wanasafiri wa kwanza kuenda kwa hizo mchezo kuliko wachezaji wenye wanafaa kucheza kwa hiyo mchezo.